Wekundu wa Msimbazi pasi na shaka wamemtambulisha winga huyu kutoka Malawi, tunamzungumzia Duncan Nyoni, na pasi na shaka tumepata fursa ya kuwasikia marejendari wa kabumbu nchini Tanzania. Tumsikilize Mwalimu Adolf Richard, yeye ana maoni gani juu ya wachezaji ambao wanatoka ukanda wa kusini mwa Afrika?
Kwa kusema kweli wanakwenda kwenye misingi sahihi, wanaenda kwenye njia inayostahiki kwenda. Kwa mfano sisi zamani hapa tulikuwa na mashindano si rasmi, lakini yalikuwa rasmi kwa maana ya elimu yenyewe ilivyokuwa na uwezo wenyewe ulikuwa. Kwa hiyo mashindano ya watoto, vikombe vya watoto, ushindani wa watoto wa mitaani, wa shuleni, wa lini ulikuwepo na ulikuwa rasmi na ulikuwa unafanya sahihi, na watu walikuwa wanapata makochi sahihi, wanapata walimu sahihi. Ndio maana sisi zamani tulikuwa tuna wachezaji ambao wana uwezo kusema kweli, na hawakuwa wachezaji wengi hivyo kutoka Zambia labda Malawi, walikuwa wachache, lakini walikuwepo, na wale ambao walikuwepo walikuwa ni wazuri kweli kweli kwenye timu.
Na hivi karibuni Simba ameonekana kuzimulika sana nchi hizo za Malawi, Msumbiji. Pengine ukitazama Simba nini wanakiangalia zaidi kuwamulika wachezaji kutoka ukanda huo?
Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri, wachezaji ambao wamezoea kushindana. Mpira ni mchezo wa ushindani, kila mtu kwenye timu anataka kushinda, na timu yoyote ile ambayo inapata wachezaji ambao wanaweza kumsababishia ushindi au kumletea ushindi, lazima atatupa nguvu zake zote huko. Sasa hao wenzetu kwa sababu wamezoea kushindana na wamezoea kucheza huu mpira kama kazi kwa uwezo ambao unastahiki kumwambia kwamba huyu mtu amekuja kazini na anafanya kazi kwa uwezo, kwa maarifa, kwa nguvu, kwa bidii na kwa nidhamu. Kwa kusema kweli wanaweza, na ndio maana wanawalenga hao.
Haya, ni mkongwe huyo Adolf Richard akitoa maoni yake kwa wachezaji hao ambao wamekuwa wakiendelea kusajiliwa, wengine wakienda Kongo, lakini wakitokea Malawi, Msumbiji, tumekuwa pia tukiendelea kuwaona wakija katika ligi yetu.
Adolf Richard,
Anwar Mpinde, namzungumziaje Duncan Nyoni?
Ni mchezaji ambaye kwanza anatumia mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto. Ndio. Nimemfuatilia fuatilia kidogo, si kwa usana, kwa sema kile ambacho nimekiona. Ana touch nzuri ya mpira, anaweza kudribble, ni mwepesi, anaweza kutani vizuri. Nimeona anapiga cross vizuri na uzuri anaweza kupiga pasi za mwisho. Kwa hiyo ni winga ambaye amekamilika kwa level ambazo Simba anakuja anakutana nazo. Lakini hofu yangu ni numbers ambazo Miquissone alizitengeneza, na ukiangalia hii ni kama replacement ya Miquissone. Kwa hiyo hiyo inaweza kumhukumu mwanzoni hasa kwenye kuadapt kucheza kwenye kikosi cha Simba, lakini Gomez ndo anajua vizuri na anajua kwa nini amemleta mchezaji. Kwa hapa tulimuona akiwa na national team, na kwa haraka haraka kwenye national team alicheza mechi 4 katika takwimu zake na dakika 160 alipata, lakini katika hiyo alipiga pasi 64 na pasi 48 ambazo zimekamilika, na akiwa na mashuti 4, moja on target na okay, na hizo ndo takwimu za ujumla. Sioni kama aliasisi wala alifunga goli katika timu ya taifa.
Lakini katika hizo takwimu, kwa nini kuna ni muda sasa sahihi wa kufanya comparison kwamba tunamfananisha na Miquissone? Au
Si muda sahihi na wala haitakiwi kufananisha. Lakini maana replacement ndio hiyo. Kumwangalia hata Morocco, watu wanasema ni mlisi wa Tuisila. Tanzania, Simba imesha offload wachezaji wawili, Chama pamoja na Miquissone. Kwa obvious watao kuja itakuwa ni replacement ya wale, na kuna watu au watu wanatamani wacheze vile ambavyo walikuwa wanacheza wale.
Inaweza ikawa otherwise, kwa sababu anaweza akaja akafanya maajabu zaidi au akafungua ubora zaidi.
Na ndio maana tumesema hii inabakia kwa Mwalimu Gomez jinsi gani atamtumia huyo mchezaji. Ila ukimwangalia mchezaji mwenyewe anavyocheza, ukiangalia tachi zake, mguu wake kushoto anavyotumia, kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye anaweza akawapa kitu Simba.
Jojobu, kwa ufupi tu, katika kufuatilia kwako wachezaji kutoka ukanda huu wa Msumbiji, Malawi, ukilinganisha na wachezaji wa kwetu hapa, nini ambacho umekiona wenzetu wameendelea zaidi?
Nadhani ni kuna vile vitu basic tu katika football.
Okay.
Ndio ambavyo wenzetu wanakuwa wanatuzidi, lakini sioni kingine cha ajabu sana vile basic. Unajua football is about basic.
Okay, yes.
Kujua wakati gani unataka ufanye nini, ile awareness pia ya kujua wakati upi unatakiwa uwe wapi na unafanya kitu gani. Hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo wao wanatuzidi, na hivyo ndio technical, na hivyo ndio ambavyo vinaamua mpira wa miguu wenyewe au vinaamua mechi yenyewe ya mpira wa miguu, na hivyo ndio vinavyotofautisha ubora na daraja la ubora baina ya mchezaji na mchezaji au baina ya timu na timu. Kwenye timu kisha kuwa na wachezaji wengi ambao wanajua nini cha kufanya na kwa wakati gani, wana hizo basics, mtatengeneza better team kuliko timu nyingine ambayo haina watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo.
Au ina watu wachache ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivyo. So mimi pia sipendi kusema kwamba fulani atakuwa mrithi wa fulani. What if akifanya vizuri zaidi ya tutamhitaji?
Kabisa.
Wakati Louis Miquissone anakuja tulisema ni mrithi wa nani? Kama kuna yoyote anayekumbuka. Sidhani kama ilisemekana kama huyu ni mrithi wa fulani.
Sasa hivi inasemekana ni mrithi kwa sababu si ameondoka, kwa hiyo akija automatically inakuwa ni mrithi wake.
Unajua issue inakuwa vipi?
Kwa kusemekana.
Issue inakuwa tunasema mrithi kwa sababu Miquissone kaja akafanya vizuri na kaondoka. Leo hii tunaweza tukasema labda Muhiru ni mrithi wa Lokosa. Hatuwezi kusema, hakuna mchezaji yote atakuja Simba tukasema ni mrithi wa Lokosa. Kwa sababu hamna mtu aliyemwona Lokosa, lakini alikuja Simba na akaondoka. Leo tunasema mrithi wa Miquissone kwa sababu Miquissone kuna jambo alilifanya. Lakini wakati Miquissone anakuja hatukwambiwa kama ni mrithi wa fulani. Kwa hiyo tumwache Nyoni acheze mpira wake, Banda acheze mpira wake, na tusibandikie bandikie kusema labda Nyoni ndio mrithi wa Chama. Mimi sioni kwa namna yoyote kama type yake inafanana na Chama. In anyhow, mtu ambaye anafanana na Chama ni Bwalya katika style of play yao. Nyoni hafanani hata kidogo na Chama. Ana too many touches, anachenga nyingi, vitu ambavyo Chama hakuwa navyo sana. Alikuwa very decisive Chama, kwamba kuna wakati naweza nikafanya hivyo vitu sawa, element nikafanya hivi, na kuna wakati mimi naamua game mimi kwa either pasi yangu tu au kwa kuchange rhythm ya game yenyewe, ndo namna ambavyo Chama alikuwepo. So sioni kama Nyoni ni mtu ambaye anaweza kaamua sana mchezo kama ambavyo alikuwa anafanya Chama. Totally different player. Namuona ni mchezaji tu ambaye ana kasi, ana mguu mzuri wa kushoto with a bit of flair, ana ile flair kidogo, skills fulani, lakini sioni kama yuko kwenye class ya Chama.